Hello.
Yes, hello.
Hello.
Habari ya leo brother?
Poa sana.
Nzula Okumu hapa ni ndani ya Radio Maisha.
Yeah.
Tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Yeah.
Ulitutumia SMS ukasema kwamba kuna jambo.
Niko na jambo.
Haya, tuambie kuna nini?
Kuna mahali nilikuwa nimeajiriwa kazi
Yeah.
maeneo ya Kiambu.
Ehe.
So niliajiriwa hapo kama mwezi 4.
Uliajiriwa, ulifanya kazi kwa miezi 4.
Kama mwezi 4.
Ulifanya kazi miezi 4. Ulikuwa unafanya kazi gani labda?
Kazi ya nyumbani nyumbani tu.
Mwaka gani?
2024.
Last year.
Yeah.
Ukisema kazi ya nyumbani unamaanisha nini? Ulikuwa house boy, ulikuwa shamba boy, ulikuwa caretaker, ulikuwa shamba boy?
Nilikuwa shamba boy. Yeah.
Mwanzo uko na miaka mingapi dadi?
Kuna miaka 23.
Uko na 23 years.
Yeah.
Sasa katika miezi 4 ya kufanya kazi ya ushamba boy, kitu gani kilifanyika?
Sasa hiyo harakati nilikuwa hapo na kula na hao na lisha na hao na kuishi nao pale moja.
Ulikuwa unaishi katika hili boma eh?
Yeah.
Ulikuwa umepewa chumba chako maalum labda?
Nilikuwa nimepewa chumba changu maalum.
Katika hili boma kuna mama na baba
Yeah, kuna mama na baba.
na watoto pia wapo.
Watoto pia wako.
Walikuwa watoto wangapi?
Tulikuwa watoto wanne.
Na wao wanne kuna wenye wanakuzidi umri.
Eh.
Okay.
So kwa SMS yako unasema kwamba ulijipata katika hali tatanishi, ilikuwaje?
Kuna mwenye alikuwa anakaa kukaa karibu karibu na mimi sana.
Watoto wa huyu mama.
Watoto wa huyu mama.
Walikuwa wanakaa karibu na wewe kivipi?
Yaani walikuwa wanapenda kuja kwa nyumba yenye walikuwa wamenipea.
Ehe, wanakuja kufanya nini? Kukusalimia labda kupiga story na wewe?
Kupiga story.
Yeah.
So ile harakati unaona vile mtu kama anakutaka.
Ah, anafanya nini mpaka unaona anakutaka?
Yeah.
Yaani anakaa yani anakuonyesha picha zingine ama mavideo hizi kama hizi za pornography hivi.
Brother, huyu mwenye alikuwa anakuonyesha hivi video chafu alikuwa ni msichana?
Alikuwa msichana.
Na yeye alikuwa na miaka mingapi?
Kwa hiyo alikuwa na miaka 25.
Oh, alikuwa amekuzidi umri.
Anakuzidi umri.
Yeah.
So anakuja kwa chumba chako, anafungua simu, anakuonyesha pornography.
Yeah, alafu alikuwa ananibaia tena vitu kwa nyumba ananiletea.
Oh, anakufanyia shopping.
Alikuwa anakuletea zawadi kama gani dadi?
Anaweza niletea kama breakfast.
Oh, breakfast ambayo imepikwa nyumba kubwa anakuletea.
Ananiletea ama sometimes hata akienda soko ananiletea kitu kama viatu.
Alikuwa anakuletea vijizawadi vijizawadi eh?
Yeah.
Alafu baada ya hapo anakuambia tuone filamu.
Sasa baada ya hapo ikaendaenda hivyo.
Sa, wakati mnatazama filamu na yeye anakuambia nini? Ama alikuwa anaanzaje mpaka anaanza kukuonesha filamu chafu?
Alikuwa anapenda kunionyesha, alafu sasa mimi nimekaa kwa kitanda, yeye amekaa kwa kiti, anakuja anakaa hapo.
Yeah.
Sasa ile harakati harakati ikaendaenda hivyo hivyo hadi nikastuka tu nimefanya mambo.
Ebu akikuonyesha hiyo filamu chafu, ushaimkataza ukamwambia mimi sitaki kuona hizi vitu, ama wewe ulikuwa unafurahia?
Yeah. Nilikuwa yani ni ile hata mimi nilikuwa nakaa like napenda kuona vitu kama hizo.
Oh, ulikuwa unapenda.
Yeah.
So akikuonyesha mbona furaha tu.
Nilikuwa na furaha tu, lakini sikuwa najua akili yangu, sikuwa najua mambo itageuka.
So yeye anakuonyesha filamu lakini hakuwahi kuambia anakutaka. Hakuwahi tamka kwamba anakutaka.
Yeye hakuwahi niambia ananitaka.
Lakini mwishowe mlifanya mapenzi na yeye.
Mwisho tulifanya mapenzi.
Kama mara ngapi?
Kama mara ya tatu hivi.
Kama mara tatu.
Yeah.
So baada ya kufanya mapenzi kama mara tatu, kitu gani kilifuata?
Sasa tulifanya mapenzi lakini kuna huyo mama mwajiri alishuku.
Alikuwa anashuku kwamba unatembea na mwanawe.
Yeah, alishuku.
Ehe.
So ile harakati ya kushuku ndio mimi nikaenda nyumbani Christmas na nikatoka huko.
Oh, kwa hivyo hukurudi.
Sikurudi.
Na wakati ukijihusisha kimapenzi na huyu msichana ulitumia kinga?
Nilikuwa natumia kinga.
Unajua tuko ndani ya Sizikwi Nayo ndugu yangu, usidanganye. Hii harakati ya kuona filamu, akili ya kutumia kinga ilitoka wapi?
Unajua nakuanga na kinga kwa nyumba, lakini kitu yenye inanishangaza vile nitafanya.
Kwa sababu kuna siku yenye sikutumia.
Huwezi nidanganya ndugu yangu. Ni maana
Unasema ulijipata kwamba hukutumia.
Hukutumia kinga, eh?
Kuna wakati sikutumia.
Yeah.
One of those days.
So lakini kuna majirani hapo wananiambia kuna mimba safi, sijui kama ni yangu ama
Unaambiwa sasa huyo msichana ni mjamzito.
Yeah.
Na wewe ulitoka kwao December last year.
December last year.
Mpaka sasa hivi msichana amekupigia simu labda?
Umetafutwa?
Sasa hivi sijatafuta bado, amenipigia, ananipigianga saa zingine ananisalamia, ananiambia nitarudi lini.
O, anakupigia tu akikusalimia na kukuuliza utarudi lini, lakini hajawahi kukupigia akakwambia niko na mimba yako.
Hajawahi nipigia.
Kwa hivyo hawa majirani wa Mbeya wamejuaje na mimba?
Wamekuwa tu wakiniambia, wamenipigia tu simu wakiniambia ako na mimba.
Kwani walikuwa wanajua wewe uko na mahusiano na yeye?
Yeah, walikuwa wanajua uko naye kwenye mahusiano.
Kuna rafiki yangu mwenye nilikuwa naambiange kuna tunashiriki tendo na yeye.
Oh, kuna rafiki yako huko ulikuwa unamwambia unabomoa msichana wa bosi, si ndio?
Juu hata alikuwa ananichunga vizuri.
Oh, alikuwa amekuweka vizuri pia.
Alikuwa ameniweka vizuri juu hata alifanya nikaongezwa mshahara.
Ni rafiki wa kiume wa kike huyu?
Ni rafiki wa kiume.
Oh.
Yeah.
Yeye ndo akakupatia uhondo kwamba huenda yule msichana ni mjamzito.
Aliniambia hivyo, amesikia wakisema huko.
Na wazazi wake hakuna huu boss lady hajawahi kukupigia simu?
Alinipigia ile Disemba, lakini akaniambia bwana sijarudi kazi.
Yeah.
Sasa nilikuwa nahofia, nilikuwa nataka wanipee ushauri nirudi ama niache tu.
Oh, unataka ushauri ndani ya Sizikwi Nayo leo kama urudi kazini ama uache?
Nirudi kazini ama niache juu labda naweza rudi alafu mambo iharibike.
Na kuna wakati umetuambia kwamba boss, mama alishuku kwamba unatembea na mtoto wake. Alikuuliza ama kitu gani kilikufanya ambako ukahisi kwamba mama ni kama amejua?
Hoja aliniambia mnakuanga na biashara gani na msichana wangu juu anapenda kukaa penye huko sana.
Oh, anapenda kuja kwenye chumba chako.
No, mama alikuuliza hivyo.
Aliniuliza hivyo.
Na ukamjibuje sasa?
Nikashuku labda huenda amejua ama ni aje.
Na endapo utafika pale alafu waambiwe haya, huyu msichana ulimtunga mimba ndio huyu mtoto utalea?
Alright.
Wakisema ni yangu mtoto nitalea. Lakini sasa labda naweza rudi kazi wanigeuke tena, ndio hapo niko na wasiwasi naye.
Oh, unaogopa unaweza vamiwa?
Lakini msichana anajiweza pia.
Msichana anafanya kazi ama?
Anafanya unasi.
Oh, amesomea unasi? Amesomea nesi.
Yeah.
Okay, kwa hivyo wewe ndani ya Sizikwi Nayo ungependa tu kwamba je, urudi kazini ama usiende? Huenda mtoto wenyewe ako na mimba na unaitiwa mtego.
Yeah.
Na huyu rafiki yako amekwambia, huyu rafiki yako ambaye unasema amekwambia kwamba ako na huyu msichana ako na mimba, ni mtu ambaye unamwamini kabisa?
Yeah, ni mtu ambaye namwamini na ni mtu ambaye tulikuwa tunasaidia, tulikuwa tunakaa pali pamoja tu.
So unaamini kabisa kwamba ni msee ambaye hawezi kabisa kukudanganya?
Ya, labda amesikia kwa mambo na huko.
Na huyu msichana wewe umewahi muuliza kwamba hii story unasikia kwamba kuna mimba ni ukweli ama ni story tu? Umewahi muuliza?
Nishawahi muuliza akasema ana.
Alikwambia ana.
Yeah.
Lakini rafiki yako anakuambia kwamba kuna story kwamba anayo.
Rafiki yangu ananiambia kuna story anayo.
Lakini mamake pia anakuita kwamba njoo rudi kazini.
Mamake ananiambia njoo nirudi kazini. Sasa sijui kama ni mtego
Sasa hujui ufuate gani?
Sijui kama ni mtego ya kunitega nikuja hapo ama ni aje.
Endelea kutegea Sizikwi na mwanangu, umefika sehemu salama, eh?
Sawa sawa.
Kwa hiyo uweze ukazikwa nayo.